Hawakuwahi kunifanyia hivi mimi kutoka amekufa Abu Talib, kutoka amekufa Abu Talib. Mtume akawaza sana, nifanye nini sasa kutafuta faraja na nusra ya watu wangu. Akaamua kwenda Taif. Alichofika na kukipata Taif, ramauhu nnasu bilhijara, wamempiga watu kwa mawe, wamempopoa kwa mawe, wakamtimua katika ardhi ya Taif. Anarudi nyumbani kwake baada ya siku 7, ughliqat abwabi Makka, milango ya Makka yote imedhibitiwa, hakuna Muhammad nafasi yake, amevuliwa uwenyeji, na sasa akiingia pale labda awe mgeni. Na aliyeruhusu ugeni wake ikawa ni Mut'im ibn Adi. Huyu hakuwa sahaba, alikuwa ni mmoja miongoni mwa Makuraishi wakubwa wakubwa katika mazaimu wao. Sasa huyu bwana ndo akasema, mimi nitamhifadhi Muhammad na nitampa ujirani Muhammad. Ikawa mtume anaishi tahta jiwari hadha al-abd, anaishi chini ya ujirani wa Mut'im ibn Adi katika ardhi ya Makka, mpaka mtume kahama Makka, yuko chini ya ujirani wa Mut'im ibn Adi. Hakuwa mwenyeji wa Makka, bali alifanywa kuwa mgeni wa Makka. Ona kadhia alizozipata. Huu ni mwaka wa 10 kabla ya hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Mwenyezi Mungu baada ya kuiona ile huzuni imetawala, mutawasilul ahzan, huzuni zile aghraqat qalbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zina inakaribia kuupasua moyo wa mtume. Fasta'adda Allahu liajlihi as-safar, Mungu akaandaa kwa ajili yake safari. Safaru liliqai rabbil alamin, ni safari ya kwenda kumkuta, kuonana, meeting maalumu, ujumbe maalumu ambao Mungu kautuma wa kumfika mtume ili aende katika malakuti ya samawiya bil ibra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa hapo msikitini amelala katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam, katika riwaya nyumbani kwake, ala kulli hal, popote pale ambapo ilikuwa. Idh jaahu thalatha au thalathatu nafar, wamemjia kundi la malaika watatu. Huyu anatuambia Anas ibn Malik, na hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, wanatusimulia hadithi ambayo wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemjia malaika watatu, Israfil, Mikail, Jibrail. Katika hadithi ya Abu Huraira wamemjia malaika wawili ambaye ni Jibril pamoja na Israfil. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa, kwa sababu alikuwa kalala, akachukuliwa. Lakini hii kuchukuliwa kwake ni baada ya masuala kuulizana hawa malaika, ayyuhum huwa, katika hawa ni yupi? Mmoja akasema huwa khairukum, mbora katika hii nyumba tumchukueni mbora wao ambaye tumeambiwa tumfuate. Watatu wanasema khudhu khairukum, mchukueni mbora wao. Lakini fi tilka al-laila lam ya'rifuhu, hawakumjua. Hatta raja'u ila rabbi al-arshi al-azim, mpaka wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakampa habari. Mwenyezi Mungu akawapa alama, akawaambia mtamjua huyo mtume niliyekutumeni mkamchukue kwa moyo wake. Yanamu ainahu wala yanamu qalbahu, macho yake yanalala lakini moyo uwazi. Nendeni. Wanakuja malaika wanakagua, wanaubaini moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam uko macho. Na mtume mwenyewe anasema katika hadithi, tanamu ainaya wa qalbi yaqdan, mimi hulala macho lakini moyo ukawa uko macho, yani mimi macho yangu ndo hulala lakini moyo ukawa wazi. Wakadhalika al-anba, na hata mitume tanamu biayunihim, wanalala kwa macho yao, wala tanamu biqulubihim, hawalali kwa mioyo yao. Mitume mioyo inakuwa macho, lakini macho ndio yanayolala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na hawa mabwana. Walipomchukua wakampeleka mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam. Mtume anasema bainama ana fil hatim au fi hijri Ismail mutajian, naamka najishtukia nimewekwa katika sehemu ya kisima cha maji ya Zamzam. Nikasikia mmoja katika malaika anasema, itini bitistin min almai kay ma ughassila qalba Muhammad, nileteeni mimi makufuli, nataka niukoshe moyo wa Muhammad. Yakaletwa pale makufuli ili upate moyo wa Muhammad ukoshwe. Mtume anasema fashaqqa sadri ma baina hadhihi wa hadhihi, ukapasuliwa moyo wangu kutoka kulia kwenda kushoto. Thumma istukhrija qalbi, kisha ukatolewa moyo wangu. Anasema fahushiya bihi imanan wa ihsanan wa yaqinan, moyo wangu ukaingizwa ndani yake imani, ihsani na yaqini. Thumma uid, kisha moyo ukarejeshwa mahala pake.
Anasema thumma utitu bidabbatin adhimatin duna albughli wa fawqa alhimaru abyad, kisha nikaletewa mnyama mkubwa nisiyetambua ukubwa wake, ni kama mithili ya nyumbu au ni kama mithili ya punda, lakini alikuwa ni mkubwa. Wa fi fakhidhaihi janahani yahfadhuhuma rijlaihi, katika mgongo wake ana mikono au ana mabawa makubwa yanafunika mpaka miguu yake. Yadau khatuhu inda muntaha tarfi, Mtume anawaambia sahaba, wallahi anatembea kwa mbio, mwendo wake, jicho lake mwisho linapoona ndiko hatua yake inapotua. Mwenyezi Mungu akammithilisha huyu mnyama wa ra'dun wa barq, ni mithili ya radi. Unajua radi inavyotembea au zile light umeme au tuseme ni mimesa, ile mwesa ule unavyopiga kwa nguvu ndio mithili anavyotembea huyu mnyama, au lile radi linavyopiga kwa nguvu basi ni mithili ya mwendo huu mnyama. Wa ra'dun wa barq. Na kalimatu albarq manake limekuja na akapewa yeye hili neno alburaq, huyu mnyama akiitwa alburaq, manake buraq kalimatun tushtaka au mushtakatun biha albarq au mushtakatun min albarq, ni neno lililotokamana na umwesa, umeme mkali ambao umeme unasafiri kwa ghafla sana pale tu unapotumiwa au unapowashwa, ndio maana yake. Sasa ndiyo jinsi mwendo wake huyu mnyama alivyokuwa anakwenda. Huyu ndo mnyama ambaye kasababisha hii safari ikawa ni safari ambayo alikwenda Mtume bi aqalla min tarafat ain, kwa uchache tu wa kupesa jicho. Maana ulama wanatuambia usri ya Rasulullah, amepelekwa Mtume thumma uid, kisha akarejeshwa Rasulullah, walam yazal firashuhu dafia, kitanda chake bado kilikuwa kimoto kutokamana na mwendo mkali wa huyu mnyama. Yes. Sasa huyu ndo mnyama ambaye katumika kwa ajili ya safari ya kwenda Isra wal Mi'raj. Sasa kabla ya kuanza safari hii, hebu kidogo nirudi katika aya niliyotoka kuisoma. Subhanalladhi, Mwenyezi Mungu anatukuza adhama yake, na ndio maana akaleta sigha ya aya subhanalladhi, yani yu'azzimu sha'na wa yu'azzimu sha'na wa yumajjidu nafsa liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu. Mungu anatukuza adhama alionayo, shani alizokuwa nazo, utukufu aliokuwa nao, nguvu alizokuwa nazo. Ala kulli hal, ndio maana akaleta aya katika sigha inayosomeka subhanalladhi. Itizameni hii nasu al-Quran, subhanalladhi, kwamba hakuna mola mwingine mwenye kuweza hilo zaidi ya yeye Allah. Asra biabdihi, amempeleka mja wake. Na mja, ukisikia neno mja, manake arruhu waljismu ma'an, roho na kiwiliwili huwa pamoja. Mimi hapa ni mja kwa sababu roho na kiwiliwili viko pamoja. Wewe hapo ni mja kwa sababu roho na kiwiliwili viko pamoja. Kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hii safari hakupelekwa yeye, hii safari alipelekwa roho. Kwa nini Mungu hakusema subhanalladhi asra biruhihi, kampeleka kwa roho yake? Kwa nini katumia abd? Subhanalladhi asra biabdihi, abdu manake arruhu waljismu ma'an, tashtariku ma'an, viwili hivi vinakuwa pamoja. Yashtarikani fil umuri mukhtalifati ma'an, pamoja katika mambo yanashirikiana roho na kiwiliwili. Kama Mungu angelitaka kutumia suala hili ni roho, basi sehemu nyingi Mungu katumia masala ya kiroho, wasalunaka ani ruhu na kadhalika na kadhalika. Wengine wakasema kwamba Muhammad kapelekwa kwa ndoto, kalala katika usingizi wake kapelekwa kindoto. La, hii safari haikuwa ndoto, mpaka Allah anasema wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, hichi tulichokuonyesha Muhammad hatukukifanya kuwa ni ndoto, ila iwe ni mtihani kwa watu. Mtihani uliokuja watu wanadai eti ni ndoto, eti ni roho kapelekwa, lakini Allah katuambia kampeleka mwenyewe lailan, tena sehemu ya usiku. Hili neno lailan katika nasu al-Qur'ani tafsiri wanasema kwamba laila ni nakira, kitu ambacho kinatendeka papo hapo muda huo huo, uchache wake. Lailan, sehemu ndogo, junul lail, yani sehemu tu katika usiku ndio kapeleka. Watu wengine wanasema kwa sababu haiwezekani mtume kupelekwa kule yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu katumia sigha lailan, sehemu ndogo. Anawezaje kumpeleka mtu safari ya masafa marefu katika usiku mdogo? Safari ya kwenda ashhurin wa ashhurin, dahran wa dahara, leo ampeleke kwa mie au kwa siku au kwa muda mchache, kwa second chache, haiwezekani. Wako baadhi ya watu wanasema hivyo, Lakini lazima sisi nafsi zetu ziamini hayo, kwa sababu hayo ndiyo ma yasha Allah, aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in lam yasha lam yakun, kama singelitaka singekuwa. Kama Mwenyezi Mungu kamwezesha Suleiman. Ndio maana Qur'ani sura 7 Mungu anasema vipi katika aya nambari 12? Wali Suleiman ar-rih ghuduha shahrun wa rawhuha shahr. Subhanallah. Suleiman alikuwa akiuamrisha tu upepo. Safari ya kwenda mwezi yeye anaitumia tu siku moja. Safari ya kwenda dahar yeye anaitumia tu bi aqalla min daqaiq, dakika kidogo tu anakwenda na anarudi. Mwangalieni waziri wake, waziri wa Suleiman anaingiliwa siku moja na mtu. Yule mtu anasema kana yuqallibu basara, alikuwa akigeuza macho yake sana, abada basarahu ilay. Yule bwana aliyeingia anamkodolea macho tu waziri wa Suleiman. Baada ya kikao, kulikuwa kuna kikao kidogo. Baada ya kikao kile akatoka yule waziri wa Suleiman akasema, ya Suleiman, laqad dakhala alayya rajulun la a'rifu aina huwa, kuna mtu ameingia hapa sijui anapotokea. Wallahi kana yu'abbada basarahu ilayhi, alikuwa akikodoa macho yake sana kuniangalia mimi. Man huwa, alikuwa ni nani? Suleiman anamwambia innahu malakal maut, yule ni malakal maut, yati biqabdi ruhak, amekuja kuchukua roho yako. Yati biqabdi ruhik, roho yako inatakiwa leo irudi kwa Mungu. Akamwambia ya Suleiman, muri rih, ya Suleiman muri rih, uamrishe upepo, an yursau an tursilani ba'idan min hadha almakan, unipeleke mbali ya sehemu hii. Fa amara Suleiman rih, Suleiman akauamrisha upepo, fa arsalathu ba'idan min almakan, akampeleka mbali kweli kweli. Ona safari ambayo kaenda ni safari ya mbali kiasi cha kufika huko angelitumia muda mrefu kweli kweli, lakini upepo ulivyopewa amri ulimpeleka bi aqalla min daqaiq, kwa uchache tu wa dakika. Lakini akifika kule, yule aliyekuwa anamkodolea macho huku yuko kule, na akaichukua roho yake. Suleimani huyu anaweza. Sasa kama Mwenyezi Mungu kamwezesha kiumbe wake mdogo kabisa Suleiman, ashindwe vipi yeye Allah kumpeleka mtume wake safari hii ya umbali aliyompeleka bi aqalla min tarafatan? Kwa nini? Mwenyezi Mungu ana adhama kubwa, ana utukufu mkubwa, ana izza yake. Malengo linuriyahu min ayatina, tunataka tumuonyeshe Muhammad katika miujiza yetu. Tunataka tumuonyeshe Muhammad katika alama wanadamu. Alam a'had ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Wengi katika watu ndio wamemfuata shetani. Mtume akumwelekea, anaambua yule ni shetani, anachokitaka uwe kama yeye, anachokitaka ufuate nyayo zake. Wengi wa watu wamemfuata shetani. Na mtu anaweza akajiuliza, sasa mimi namuitikia vipi shetani katika mapambo ambayo Mungu katika mambo ambayo Mungu hayaridhii, wewe ukakutikana pale. Shetani pale ndiko anapopapamba ili apate kukuita. Hawezi akaja nyumbani kwako akakuita twende nikakupoteze, twende nikakunyeshe ulevi, twende ukazini. La, atapamba lile eneo ili wewe uvutike, kwa sababu anajua kwamba macho ya watu yanapenda kuona vitu vizuri. Hata Nabii Adam alipoiona pepo, fashtahi thimarul janna, akayatamani matunda peponi, akataka kwenda. Mwenyezi Mungu akasema laqad khalaqna al-insana min ajal. Roho ya Adam hata haijafika miguuni, ameona matunda mazuri, amempambia macho yake, anataka kuendea. Mwanadamu kaumbwa na pupa, kaumbwa na tamaa. Khuliqa al-insanu halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Sasa shetani anapamba yale maeneo, anayapamba yale maeneo Mungu hayapendi, ili sisi tuende. Na mwenyewe kaahidi, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia mambo kwenye dunia na nitawapoteza kwa ujumla. Shetani maneno yake anamwambia Mungu haya. Sasa anayapamba maneno alafu anatuita njoni, njoni huko. Siku ya Kiyama watu wanapata wa kuwashufaia waende peponi. Waliomfuata shetani hawatopata wa kushufaiwa, hawatopata wa kuwashufaia ili waondoke katika mahakama ya uwanja wa Mwenyezi Mungu, uwanja wa mahshar, wapelekwe zao peponi au wapelekwe motoni au wakahukumiwe. Wakikosa watamfuata shetani, watasema innahu qad adlaltana, huyu bwana ametupoteza, wa aghwaytana sabila, ametupoteza kwenye njia yetu, tumfuateni yeye.
Yeye mwenyewe shetani anasema vipi? Ma kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, sikuwa na nguvu kwenu, nilikuwa nakuiteni kwenye mabaya mnaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu, msilaumuni nafsi zenu. Tupate adhan tumalize jalsa yetu.